Kufuatia matokeo ya mkutano wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli na wafanyabiashara kutoka wilaya zote nchini uliofanyika Ikulu Dar es Salaam tarehe 7 Juni 2019, serikali inapendekeza kufuta au kupunguza ada na tozo jumla yake 54 zinazotozwa na wizara, idara na taasisi zinazojitegemea ili kuondoa kero na urasimu kwa wafanyabiashara na kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji. Hatua hizi ni sehemu ya kwanza ya utekelezaji wa mpango wa kuboresha mfumo wa udhibiti wa biashara, yani Blueprint for Regulatory Reforms to Improve the Business Environment. Aidha, hatua hii imelenga kuondoa mwingiliano wa majukumu ya kiutendaji baina ya wizara, taasisi na mamlaka za udhibiti. Marekebisho hayo yataainishwa katika mswada wa sheria ya fedha ya mwaka 2019 na matangazo ya serikali, government notices. Marekebisho hayo yatajumuisha yafuatayo. Kwanza, upande wa mamlaka ya dawa TFDA. A, kufuta tozo za kushikilia usajili wa dawa za chanjo, vaccines and biologicals, inayotozwa kwa kiasi cha dola za Marekani 150, dawa za mitishamba yani herbal medicines inayotozwa kwa kiasi cha dola za Marekani 150, vifaa tiba medical devices inayotozwa kwa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 100, dola za Kimarekani 100, samahani, vitendanishi diagnostics inazotozwa kwa kiasi cha dola za Marekani 250, chakula kinachotozwa kwa kiasi cha dola za Kimarekani 100, vipukusi yani antiseptics and diagnostics vinavyotozwa kwa kiasi cha shilingi 100,000 na tozo za bidhaa zinazotengenezwa ndani ya nchi yani retention fees for domestic products. B, kufuta tozo za kudurufu cheti cha usajili wa vitendanishi inayotozwa kwa kiasi cha dola za Kimarekani 100. C, kufuta tozo ya ukaguzi wa maduka mapya ya kuuzia vyakula vinavyotozwa kwa kiasi cha shilingi 50,000. D, kufuta tozo za usajili wa maduka ya rejareja ya dawa za mifugo kati ya shilingi 50,000 hadi shilingi 100,000. E, kufuta tozo ya ukaguzi wa viwanda vya samaki nchini iliyokuwa inatozwa kwa kiwango cha kati ya shilingi 200,000 hadi shilingi 250,000. F, kufuta tozo ya ukaguzi wa maduka mapya ya samaki ya shilingi 50,000 na G, kufuta tozo ya leseni ya mwaka ya biashara ya samaki kati ya shilingi 50,000 hadi shilingi 300,000. Lengo la hatua hizi ni kuweka mazingira rafiki ya biashara na uwekezaji ili kuchochea uzingatiaji wa sheria kwa hiari na kuongeza wigo wa wadau wanaotumia huduma za TFDA. Hatua hii inatarajiwa kupunguza mapato ya serikali kwa kiasi cha shilingi milioni 2,500. Shirika la Viwango Tanzania TBS. Napendekeza kufanya marekebisho ya sheria ya Shirika la Viwango Tanzania kwa A, kufuta tozo ya shilingi 50,000 ya maombi ya alama ya ubora yani TBS Mark. B, kufuta tozo ya nembo ya ubora TBS Mark Guarantee ya asilimia 15 ya tozo ya gharama za mwanzo za ukaguzi wa ubora yani transport costs and overhead fees. C, kufuta tozo ya dhamana ya cheti cha kutumia nembo ya ubora yani TBS Mark License. Tozo hii hutozwa kwa kiwango cha asilimia 50 ya gharama ya usafirishaji na upimaji wa sampuli kutoka sokoni na viwandani. D, ni kufuta tozo ya shilingi 50,000 ya ununuzi wa fomu ya maombi ya bidhaa zinazotoka nje kwa bidhaa zote. E, kufuta tozo ya gharama ya ugenzi yani calibration of equipment based on industrial metrology. Tozo hii hutozwa kulingana na umbali wa sehemu. Kwa mfano, Dar es Salaam hadi chini ya umbali wa kilomita 5 kutoka TBS ni shilingi 10,000. Umbali wa kati ya kilomita 5 hadi 7 kutoka TBS ni shilingi 50,000 na umbali wa zaidi ya kilomita 7 kutoka TBS ni shilingi 100,000. Kwa hizi zote zinafutwa. F ni kutoza tozo ya asilimia 0.2 ya gharama ya mzigo na usafirishaji ya udhibiti wa vipodozi, vifaa tiba, ikiwa ni pamoja Na mipira ya kiume, mabomba ya sindano, syringes, glove, pamba na bandage. Kwa hiyo tozo hii nayo inafutwa. Lengo la hatua hii ni kupunguza mzigo kwa wafanyabiashara na wazalishaji, kupunguza gharama katika uendeshaji wa vifaa vya viwandani na kupunguza tozo za kero. Hatua hii inatarajiwa kupunguza mapato ya serikali kwa kiasi cha shilingi milioni 2687.4. Aidha, napendekeza kufanya marekebisho ya sheria ya Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA kwenye eneo la usimamizi wa viwango ambao unajumuisha ubora na usalama wa chakula na vipodozi, ili Shirika la Viwango Tanzania TBS liendelee kusimamia eneo la chakula na vipodozi kwa ujumla kama ilivyokuwa tangu mwaka 1975. Hivyo basi, Shirika la Viwango litachukua jukumu la kuunganisha utaratibu wa usajili wa majengo, yani premises registration, usajili wa bidhaa product registration, udhibiti wa bidhaa certification na udhibiti wa bidhaa kutoka nje, yani import inspection kwa ujumla. Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA itaendelea kusimamia madawa, vifaa tiba na vitendanishi ili kuongeza ufanisi katika eneo hili. Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, napendekeza kufanya marekebisho ya sheria ya usimamizi na udhibiti wa kemikali za majumbani na viwandani sura 182 kwa kufuta tozo zifuatazo. A. Kufuta tozo ya huduma ya kusitisha kibali cha awali na kutoa kibali kipya inayotozwa kwa kiwango cha dola za Kimarekani 50. B. Kufuta tozo ya huduma ya kubadilisha taarifa za kibali inayotozwa kwa kiwango cha dola za Kimarekani 50. C. Kufuta tozo ya usajili wa kampuni ya wakala wa forodha, yani clearing agent, inayotozwa kwa kiwango cha dola za Marekani 500 kwa kipindi cha usajili. D. Kufuta tozo ya huduma ya kubadilisha taarifa za usajili inayotozwa kwa kiwango cha dola za Marekani 100 kila kipindi cha usajili. E. Kufuta tozo ya huduma ya ukaguzi wa dharura inayotozwa kwa kiwango cha dola za Marekani 300 kwa kila ukaguzi. F. Kufuta ada ya kulinda cheti cha usajili, yani maintenance fee, kwa viwanda vya magodoro inayotozwa kwa kiwango cha dola za Kimarekani 1,000 kwa kila mwaka. G. Ni kufuta ada ya kulinda cheti cha usajili kwa viwanda vya rangi inayotozwa kwa kiwango cha dola za Kimarekani 1,000 kwa mwaka. H ni kufuta ada ya kulinda cheti cha usajili kwa viwanda vya nguo inayotozwa kwa kiwango cha dola za Kimarekani 1,000 kwa mwaka. I kufuta ada ya kulinda cheti cha usajili kwa viwanda vya ngozi inayotozwa kwa kiwango cha dola za Kimarekani 1,000 kwa mwaka. J ni kufuta ada ya kulinda cheti cha usajili kwa viwanda vya plastiki inayotozwa kwa kiwango cha dola za Kimarekani 1,000 kwa mwaka. K ni kufuta ada ya kulinda cheti cha usajili kwa viwanda vinginevyo vikubwa inayotozwa kwa kiwango cha dola za Kimarekani 1,000 kwa mwaka. I ni kufuta ada ya kulinda cheti cha usajili kwa viwanda vidogo vidogo inayotozwa kwa kiwango cha dola za Kimarekani 250 kwa mwaka. M kufuta ada ya kulinda cheti cha usajili kwa wasambazaji wakubwa inayotozwa kwa kiwango cha dola za Marekani 1,000 kwa mwaka. Na N ni kufuta ada ya kulinda cheti cha usajili kwa wasambazaji wa kati inayotozwa kwa kiwango cha dola za Kimarekani 500 kwa mwaka. Aidha, napendekeza pia kufanya marekebisho ya sheria ya usimamizi na udhibiti wa kemikali za majumbani na viwandani sura 182 ili kurekebisha viwango vya tozo kama ifuatavyo. A. Kutoza tozo ya shilingi 40,000 ya usajili wa kemikali kwa kila kemikali kwa kipindi cha usajili badala ya dola za Marekani 20. Kutoza tozo ya shilingi 200,000 kwa wafanyabiashara wakubwa na shilingi 50,000 kwa wajasiriamali wadogo kwa kila cheti cha usajili, yani certificate holder registration. Che, kutoza tozo ya shilingi 200,000 badala ya dola za Marekani 100 kwa wafanyabiashara wakubwa na shilingi 50,000 kwa wafanyabiashara wadogo kwa usajili wa eneo la kuhifadhia kemikali, yani premises registration. D, ni kutoza tozo ya shilingi 300,000 kwa siku kwa kila mtu ya kuchambua kemikali chakavu badala ya dola za Marekani 300. E, kutoza tozo ya shilingi 200,000 ya kuainisha au kuidhinisha njia ya uteketezaji wa kemikali badala ya dola za Kimarekani 500. F. Kutoza tozo ya shilingi 300,000 kwa kila siku kwa kila mtu ya kusimamia, kupakia, kusafirisha, kushusha na kuteketeza kemikali chakavu badala ya dola za Kimarekani 300. G ni kutoza tozo ya shilingi 300,000 ya ukaguzi wa maghala ya sehemu za kuhifadhia kemikali badala ya dola za Marekani 200. H ni kutoza tozo ya shilingi 150,000 kwa kila siku kwa kila mtu kwa tathmini ya njia ya usafirishaji na ukaguzi wa dharura, yani Transportation Routes Assessment and Emergency Inspection, badala ya dola za Marekani 100. I ni kutoza tozo ya shilingi 150,000 kwa siku kwa mtu kwa kusindikiza kemikali hatarishi badala ya dola za Kimarekani 100. Na J, usafirishaji wa kemikali hatarishi na kemikali zingine ndani na nje ya nchi utatozwa tozo kama ambavyo tumeziainisha kwenye jedwali namba 3 kwenye kitabu cha hotuba. Aidha, ili kutimiza matakwa ya sheria ya kutumia fedha za Kitanzania, tozo zote zilizokuwa zinatozwa kwa dola za Kimarekani zitatozwa kwa fedha za Kitanzania isipokuwa kwa shehena za kemikali zinazoenda nje ya nchi, yani on transit. Lengo la hatua hizi ni kupunguza wingi na ukubwa wa tozo ili kuweka mazingira bora ya biashara nchini. Aidha, mizigo ya kemikali inayopitishwa katika bandari ya Dar es Salaam itaongezeka na hivyo kuongeza mapato ya serikali. Wizara ya Mifugo na Uvuvi, sekta ya mifugo. Napendekeza kufuta tozo mbalimbali kwenye sekta ya mifugo kama ifuatavyo. A. Kufuta tozo ya shilingi 5,000 ya vibali vya vyombo vya kusafirisha maziwa chini ya lita 51. B. Kufuta tozo ya shilingi 50,000 ya usajili wa vituo vya kukusanyia maziwa lita 201,000 kwa siku. C. Kufuta tozo ya shilingi 5,000 ya usajili wa wazalishaji wa maziwa chini ya lita 51 kwa siku. D. Kufuta tozo ya shilingi 500,000 ya usajili wa wasambazaji wa pembejeo za maziwa. E. Kufuta tozo ya shilingi 15,000 ya usajili wa wafugaji wadogo wa mifugo ya nyama. F. Kufuta tozo ya shilingi 50,000 ya usajili wa wafugaji wakati wa mifugo ya nyama. G. Ni kufuta tozo ya shilingi 75,000 ya usajili wa wafugaji wakubwa wa mifugo ya nyama. H. Kufuta tozo ya shilingi 20,000 ya usajili wa wasimamizi wa minada ya awali. I. Kufuta tozo ya shilingi 30,000 ya usajili wa wasimamizi wa minada ya upili na mipakani. J. Kufuta tozo ya shilingi 50,000 ya usajili wa minada ya upili na mipakani. K. Ni kufuta tozo ya shilingi 30,000 ya usajili wa wafanyabiashara wa minada ya awali. L. Kufuta tozo ya shilingi 60,000 ya usajili wa wafanyabiashara wa minada ya upili na mipakani. M. Kufuta tozo ya shilingi 100,000 ya usajili wa wafanyabiashara wa nyama na bidhaa zake nje ya nchi. N. Kufuta tozo ya shilingi 1,000 ya kibali cha kusafirisha kuku nchini, yaani vifaranga 100 kwa siku moja. Na O. Kufuta tozo ya shilingi 200 ya kibali cha kusafirisha kuku mkubwa nchini. Hatua hii inatarajia kupunguza mapato ya serikali kwa kiasi cha shilingi milioni 16,689.8. Wizara ya Maliasili na Utalii, napendekeza kufuta ada ya leseni ya kufanya biashara ya utalii inayohusisha uwindaji wa kitaalamu, yani professional hunting, iliyokuwa inatozwa kwa dola za Kimarekani 200 kwa raia wa Tanzania na dola za Kimarekani 1,000 kwa raia wa kigeni. Lengo la hatua hii ni kupunguza tozo zinazotozwa katika sekta ya utalii na kuvutia watalii. Hatua hii inatarajiwa kupunguza mapato ya serikali kwa kiasi cha takriban dola za Kimarekani 80,000. Wizara ya Maji, napendekeza kufuta ada ya matumizi ya maji kwa watumiaji wenye visima nyumbani ambayo napendekeza kufuta ada ya matumizi ya maji kwa watumiaji wenye visima nyumbani ambayo ilikuwa inatozwa kuanzia shilingi 100,000 na kuendelea kulingana na matumizi ya maji.
Lengo la kufuta tozo hiyo ni kupunguza gharama kwa wananchi wanaochimba visima vya maji kwa matumizi binafsi nyumbani na kuwezesha upatikanaji wa maji hayo kwa gharama nafuu. Hata hivyo, ili kudhibiti uchimbaji holela wa visima, itabidi visima hivyo viendelee kusajiliwa na Bodi ya Maji za Mabonde. Hatua hii inatarajiwa kupunguza mapato ya serikali kwa kiasi cha shilingi milioni 1961. Aidha, serikali itaendelea kufanya tathmini ya utekelezaji wa mpango kazi wa mpango wa kuboresha mfumo wa udhibiti wa biashara, yani blueprint, na lengo ni kuendelea kuweka mazingira bora ya kuvutia uwekezaji katika kipindi cha muda wa kati na muda mrefu. Hatua hii inatoa fursa kwa wajasiriamali kuanzisha biashara mpya zitakazoongeza ajira na kukuza uchumi. Kwa kuzingatia kuwa serikali imewekeza katika kuboresha mazingira ya udhibiti wa mazingira ya biashara kupitia mpango wa Blueprint. Hivyo basi, ni matarajio na wito wa serikali kwamba wawekezaji wa ndani na nje watachangamkia fursa hii kwa kuanzisha na kuendeleza uwekezaji mpya ili kukuza faida za biashara na kuweza kulipa kodi stahiki kwa hiari na kuongeza mapato ya serikali.